Hello rafiki, karibu part 1 ama sehemu ya kwanza ya episode moja bora kabisa ambayo haijawahi kutokea. Karibu darasani tunapojifunza, naamini Mungu atazungumza na wewe kwa namna ya tofauti kabisa. Kuwa na mahali pa kunoti ili usipitwe na maarifa haya. Mungu amekubariki. Karibu tujifunze. Amen.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ya kutukusanya kila mmoja wetu kwa ajili ya kufanya uchambuzi wa maandiko na kusikia kile ambacho unasema na sisi, kwa sababu namna ambapo tunaweza kujua kile ambacho unataka hasa sisi tufanye kama watoto wako, tunapitia neno lako kwa utashi na ustadi, ili tuone ya kwamba kwa uchambuzi sahihi wa maandiko tunaweza kuelewa kile ambacho umekusudia, ulivyotumia watu ambao walisema na walioandika ahadi zako kwenye maandiko, utimilifu wake na namna ambavyo sisi tunaweza kuenenda katika hayo. Tunaomba na kupokea kwamba hakuna confusion katika mazingira haya na wale watakaosikiliza. Kuna ufahamu, kuna upokeaji sahihi wa mafunuo ya neno la Mungu, uhalisia ambao kila atakayesikia anaona practicability katika maisha yake kwa habari ya imani. Kristo anafunuliwa pamoja nasi hapa, nasi tunajiona ndani yake, tunaona ubora wa kazi yake na tunajiona tumefanywa bora kupitia yeye, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu maisha yetu yatareflect tunachojifunza. Hayatakuwa maneno ya kawaida kuentertain fahamu na akili zetu, lakini mwisho wa siku tuone impact ya Kristo aliyesulubiwa na akafa akafufuka kwa ajili yetu, akiwa part and parcel of our life katika kila hatua. Maisha yetu ya reflect uhalisia who he is, katika jina la Yesu. Amen. Yeah, karibuni kwenye session yetu ya Alhamisi ya Introduction to God's Plan for Salvation. Tulikuwa tukideal kidogo na James au Yakobo alikuwa amemaanisha nini kwenye mstari wa sura ya pili mstari wa 24 ambao anasema imani pasipo matendo imekufa. Mwanadamu hahesabiwi haki kwa imani tu bali kwa matendo. Kwa hiyo tukaangalia kwamba alikuwa azungumzi kuhesabiwa mbele za Mungu. Nafikiri ndio ilikuwa fact ambayo tuliangalia. Tuliona ilikuwa anazungumza faida anayopata mtu mwingine kwa muamini kudhihirisha imani yake inaweza kumuokoa, anaweza kuiona, wataiona faida. Kwa hiyo ni mwenendo wa upendo basically uliokuwa unazungumziwa pale, kitu ambacho tumeistudy na kuona he was talking about love walk kama expression ya imani yetu. Imani iliyokufa sio imani, sio mtu asiyeamini, au sio imani, sio mtu aliyepoteza imani. Ni mtu ambaye haexpress nature yake au upendo wa Mungu ulioko ndani yake. Kwa hiyo ndio maana imani iliyokufa. Dead faith is inactive faith ambayo haina expression. Unamwamini Mungu lakini hakuna mtu ambaye anaweza kaona au kufanya chochote. Mungu asiyeonekana anadhihirishwa na sisi watoto wake. So an invisible God, kama ambavyo Yesu alifanya, an invisible God is now visible. The visibility of an invisible God should be in human nature. Yaani Mungu asiyejulikana, kama ambapo Paulo andika kwa Kolosai, amedhihirishwa katika mwana. Tukamuona, tukafahamu, tukagusa, tukajua kwamba Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza au hakuna uovu. Lakini isingewezekana kwa watu kuperceive upendo wa Mungu kama Yesu asingejiexpress kwa kuja katika mwili. Kwa Emmanuel ilikuwa ni expression. It's the same thing kwa waamini. Kusema Mungu ni pendo na hauonekani kwa mwingine kama expression ya upendo wa Mungu, maana yake your faith is not active au haizai matunda, ambao tunaita tunda la Roho. Na akatoa mfano ya mtu ambaye yuko uchi na anapungukiwa riziki za dunia au hana chakula, alafu tukamuona tukampotezea, kama ambapo Yohana pia ameandika kwenye waraka wa kwanza Yohana 3:16 hadi 18 kwamba kama ambapo Kristo alijitoa kwa ajili yetu, inabidi pia tutoe uhai wetu kwa ajili ya ndugu au kwa ajili ya watu wengine. Kwa muktadha ni kwamba ukimuona mtu ana uhitaji wa riziki za kidunia, usimwambie nenda kaote moto, Bwana na akubariki. Kwa hiyo hiyo ndio muktadha. Kwa hiyo inazungumza kumuokoa mtu aliye kwenye changamoto. Kwa hiyo imani ile inamuokoa nani? Mtu ambaye ana uhitaji. Na context yenyewe ingejibu tu kabla hata kucheki Kigiriki, mpaka kucheki, kabla ya kucheki vitu vingine. Lakini tayari muktadha umetuonyesha kwamba he was not talking about going to heaven, Or being justified from sin, lakini issue ilikuwa specifically changamoto aliyokuwa nayo ndugu pamoja katikati ya waamini. Sawa eh?
Ndiyo.
Yes, kwa hiyo tukaona imani ni ndio inayoanza, matendo ndio yanayofuata, kwamba matendo ni expression ya imani. Tunategemea mtu ambaye Mungu amemsamehe bure aweze kusamehe wengine bure. I express it. Tunategemea mtu ambaye upendo wa Mungu umetolewa lavishly kwake. Anasema unaweza ukawa una enjoy the reckless love of God, but you don't love recklessly. Maana yake you are not walking in the revelation of what you have received in Christ. Sawa, eh? You are not growing according to your nature. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo ni fundisho bora kabisa ambayo Yakobo alikuwa anasisitiza. Christian walk expressly. Kwa hiyo tukawa tumebakia kwenye mifano aliyotumia. Hiyo mifano haituachi salama. Mifano ambayo Yakobo alikuwa anayatumia haituachi salama. Yaani tumemaliza hiyo, no question, si ndio?
Ndiyo.
Kwamba context ile inaonyesha shida ya mtu. Lakini akasema maneno mengine kwenye 21 hadi 25. Anasemaje? Je, 21 hadi 25, si reading it. 21 hadi 25. Yakobo 2:21 hadi 25. Naona hapa nimeweka maswali, nataka nione maneno yenyewe yanasemaje. James 2:21 to 24. James 2, Yakobo 2:21 hadi 25. Let me open quickly. Some kwa pamoja. Turudi kwenye huyo huyo Yakobo wetu, hatumwachi. Tumwachi. Tukirudi kwenye 21 tu flow kidogo. Anasemaje? Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Angalia maneno. Was not Abraham our father justified by works when he had offered Isaac his son upon the altar? Swala la msingi hapa tumeshagundua Abraham was not justified by works, by God. Si ndio? God does not justify anybody by works. Siko sawa eh?
Ndiyo.
Sasa nauliza, anasema Abraham was justified by works when he had offered Isaac his son upon the altar. So who justified by works? Not God. Who saw the works here? Kwa sababu tumeshaona, ukikumbuka kurudi kwenye nani inaitwaje? Kwenye Romans 4 tumesoma ya kwamba Abraham hakuhesabiwa haki kwa imani, kwa matendo.
Kwa matendo.
Kama akihesabiwa kwa matendo, tukasema analo la kujivunia, si ndio eh? Lakini si mbele za Mungu.
Si mbele za Mungu.
So nobody including Abraham anaweza aka glory before God because of his works. So who is this ambaye anakuwa mentioned hapa, ambaye ana justify by works? Tumeona kule anayeokoka kwa works ni mwanadamu. The story is the same, lakini we have to deal with this rendering kwa sababu amemtaja nani? Abraham and Isaac within mbele ya altar pale. Angasema, angalia mstari wa 22. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake. So this is a play of word. Imani ndo inakuja na nini? Na matendo. Imani ilitenda kazi, faith wrought with his works, and by works was faith made perfect. Made perfect to whom? Asema na kwa kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, ya kwamba imani ile, angalia, ilikamilishwa kwa njia ya matendo. Ilikamilisha kwa nani? Au nani aliona iko perfect? Aha. Angasemaje mstari wa 23? Maandiko yale yakatimizwa. Angalia mstari wa 23. Maandiko yale yakatimizwa. The scripture was fulfilled which says, Abraham believed God and was imputed unto him for righteousness and was called a friend of God. Angalia yale maneno. Yakatimizwa. Imetimizwa nini? Abraham alihesabiwa haki kwa imani. Ilitimizwa alipofanya nini? Matendo. Ilitimia kwa nani? Kwa Isaac, kwa malaika, kwa Mungu.
Nani alikuwepo pale ambaye aliona the perfection of the faith of Abraham by works? Umeona eh? Now sisi wenyewe tuna akili kidogo ya uchambuzi wa maandiko. Abrahamu alihesabiwa haki kwenye sura ya ngapi? Sura ya 15 mstari wa 6. Isaka alitolewa sura ya ngapi? Sura ya 22. Kama mwandishi alikuwa systematic, kipi kimeanza? Sura ya 15 au 22?
15.
Ya 15. Kwa hiyo Abrahamu alihesabiwa haki kwenye sura ya 22 au sura ya 15?
15.
Sura ya 15. Can we read that? Nenda Mwanzo. Mwanzo 15 mstari wa kwanza hadi wa 6. Sorry. Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza hadi 6. Now in a background, hii story inaanzia 12. Lakini tuanze 16, 15. Asemaje? Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi. Usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abraham akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi. Tunaona neno la Bwana eh? Bali aliyetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Mungu akafanya demo moja hapo, akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo itakavyokuwa uzao wako. Angalia, akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Sura ya ngapi hiyo?
Sura 15
16. 15, mstari wa 6.
mstari wa 6.
Kwa hakuanza, okay, kwa Abrahamu alihesabiwa haki wapi? Na basically hapa amefanyika rafiki wa Mungu. Sasa ni mtu ambaye anamwamini Mungu. What God says, he say I accept. Na anakubaliana hapa wakati hana mtoto. Because this has to be faith. Sio tu hana mtoto, lakini umri wake umeenda sana na umri wa Sara umeenda sana. Kwenye Warumi 4 imeelezewa vizuri kuanzia mstari wa 18 mpaka 25. Kwenye Mwanzo 22 kwa hakuanza kumwamini Mungu. Kwa tunaweza tukasema ukimwamini Mungu unaweza ukaexpress kama unamwamini Mungu. Inaweza kaja kwenye matendo.
Yes.
Yes. Aha. So kuna matendo yatokanayo na imani. Expression of our faith to God. Sasa akasema ukisoma 22, ndio tuende Mwanzo, Genesis 22 7 to 8. Mistari miwili tu. Alafu tuangalie mambo yaliyofanyika pale. 22 anasemaje? 7. Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, baba yangu, wanaelekea kwenye mlima Moria. Baba yangu akisema, akinena baba yangu, naye akasema mimi hapa mwanangu. Akasema tazama moto upo na kuni zipo, lakini yupo wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Sababu alikuwa anatembea kuni na mtoto. Tunaenda kuteketeza nini? Kumbuka huyu mtoto Ibrahimu alimwamini Mungu kwa ajili ya mtoto katika muda wa uzee. Okay. Ni kweli ulimwamini Mungu? Mtu mmoja alisema, unajua hata Abrahamu hakumwaga Sara akataenda kumtoa Isaka. Amcombine imani za watu wawili. Yaani kwanza mama naenda kumtoa mtoto wetu hapa. Mungu ameniambia mimi namwamini Bwana atamfufua, hamna shida. Mama atakutoa baru. Hawezi kuelewa. Lakini angalia anachofanya hapa. Anasema Ibrahim akasema Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili. Kwa aliyeuliza swali hapa ni Isaka. Aliyetaka description ni Isaka. In fact, anayejifunza imani hapa sio Ibrahim. Sababu Ibrahim alipoonyeshwa nyota za mbinguni, mchanga wa baharini, akasema I trust you, I close that. Umeona eh? Kama ukisoma kwenye Waebrania 11, imani ya Ibrahim ni uhakika mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yalikuwa hajaonekana bado. So he had trust on God kwamba God will do what he has promised. Sawa eh? Aha. Kwa hiyo Ibrahimu alimwamini Mungu kwamba wow, Mungu ata provide the lamb. Which is actually, hiyo ndo basic ya Christian faith. Sio sisi kutoa kondoo, lakini Mungu kutoa kondoo mwenyewe. Kwa kama Mungu ni mwaminifu, so actually who was going to test God? Is Abraham. Kwa sababu yeye anampeleka mtoto wake, lakini kumbe anayetakiwa kumtoa mwanawe mpendwa ni nani? Ni Mungu. Ndio maana kwenye Yohana 1:29 Yohana anamhitaji Yesu, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. The same thing Abraham aliambiwa na malaika, tazama kondoo kwenye kichaka. Si ndio? So God provided a lamb. Alimwambiaje mtoto? Bwana atajitwalie mwenyewe nini? Mwanakondoo. Ndio maana akaita pale Yehova Yire, maana yake katika mlima wa Bwana atapatikana. Au God will provide, it is not the man that provide. Sasa kwa alichokuwa anakifanya pale, angalia mstari wa 13. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, tazama kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Hii ndio ile Isaya baadaye anapika, anasemaje? Aliongozwa kama kondoo aendaye machinjoni. He did not reject it. Alikuwa tayari kufa. Sawa eh? Sawa. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya nini? Mwanawe. Sawa eh? Sawa. Basically hii inaweza ikarelate moja kwa moja na unabii kwa kile ambacho Yesu atakuja kufanya. Kwa Abraham we know is a prophet. Kwenye 20:17 Ibrahim anaitwa nabii. Mungu anamtambulisha kama nabii. Nabii mbele ya Abimeleki. Nabii atafanya nini? Atakuombea na mambo yatakuwa sawa. Ukirudi Yakobo 2 anasemaje? Maandiko yale yakatimizwa. Maandiko gani yalitimizwa? 15:6. Yalitimizwa wapi? Alivyotoa. Kutimizwa pake maana yake nini? Kile alichoamini amekipractice. Kwa hiyo Mwanzo 22 ni matokeo ya Mwanzo 15. I do because I believe. So we always say right believing will produce right living. Ikiwa umeamini kwa usahihi, itakuletea tendo la sahihi. Kwa imani yenyewe sio silent, ina produce mwenendo. Kwa Abraham ana prove ya kwamba faith doesn't have to be dead. Because I believe God, that's why I'm taking these actions. Actually, ina reflect hata kwenye maisha yetu ya kawaida. There are things ukiwa unamwamini Mungu na unachukua hatua, hatua zako inaonekana wakati mwingine like crazy. Si ndio eh? Like crazy. How do you do that? Because I believe God. I have some stories sometimes when I share, inabidi tu useme, ngoja kwanza. Hivi mtu anaelewa kwa anachokifanya? Siku moja nilikuwa nahadisia watu like, pastor alinipa task ya kwenda Rwanda. And I had no money. Nilikuwa na shilingi 200 mfukoni. Nikasema naweza nikamwamini Mungu kwamba na shilingi 200 lakini I'll be in Rwanda tomorrow. Ilikuwa naenda kwenye conference, East Africa Apologetic Conference 2013. Like unaendaje yani? Sema sasa ukicheki ukimwambia pastor tutafute hela hapa, pastor ana conference. Mimi ndo chief engineer wa huduma. Kwa unajua how much is there. Hela hamna. Sawa. Nilikuwa nafanya biashara ya kuuza t-shirt. Hela pia hamna. Ndo kwanza mmeuza hela zote, tulikuwa tunakopesha watulipe baadaye. Kwa hiyo kijana mmoja anaitwa Michael alikuwa anashika fedha. Akaniambia, boy, sasa unaendaje bila hela? Namwamini Mungu. Do you know that statement? Now, trend ya event ikaanza kutokea pale. Nikapanki nguo, nikachukua begi, nikaaga naenda Rwanda. I am persuaded. I am convinced in my heart everything will be okay along the way. And exact that was happened. Lakini you are taking action because you trust provision of God along the way. I'm telling you, nimetoka mlangoni, step ya kwanza kwenye hiyo nyumba tulikuwa tumekaa, house girl, mama mwenye nyumba ananiambia, kaka, nasafiri, unaenda wapi? Naenda Rwanda. Ah, unaenda nchi za nje? Akanipa 1000. 1200 tayari nayo. Natakiwa niende wapi? Mjini tayari nafika. Kutoka, kwa sababu kwa Morogoro, kutoka pale Mazimbu kwenda mpaka Stendi 1200 unatembea kabisa 2013. Nimefika stendi nikakutana na rafiki yangu ambaye naye alikuwa anasoma, alikuwa anasoma chuo, nilikuwa nimemaliza 2012. Akaniambia, so you are going, eh? Akanipa 10,000 kama mchango wa safari. Kwa nikanyosha moja kwa moja kama stendi ya Msamvu. Nikapanda basi la Abudi. Afika mpaka stendi ya nikafika pale, unajua wakati mwingine when you believe in God for something, akili lazima inakuja na switch on and off. Sasa mwanangu hapo unazingua sema. Kwa kazi yangu ilikuwa ni kuamini ya kwamba I still be there. Unajua umefika da, umeshasogea. Akili inakuwa. Sasa huyu dada na huyu dada ni miracles. Nikakaa pale nikaenda kaulizia bei, Takwa bei gani mpaka Rwanda, akaniambia 80,000 enzi hizo. Kigali. 80 hapo kicheki. Mpunga ufike hata 10,000. Nimeshakata 7,000 nauli, imebaki kiasi gani? Well, I am still persuaded. Unajua wakati mwingine namna ya control akili yangu nilikuwa naiwaza Rwanda tu. Nasema yani nikifika Rwanda, naongea kwa sauti kwa sababu akili inapiga kelele. Nikifika Rwanda kwa kweli nitaenda kuangalia zile sehemu za genocide center zile. Simeshasomaga. I'll go there, I'll do that, nitaenda nitafanya nini? Nikifika pale nitaomba nafasi ya kuhubiri kidogo, yani napanga tu mwenyewe hapa. Ikafika saa 12 pale, nimekaa stendi pale. Yeah. Ikafika muda umeisha, mbona kama hamna kitu kinachotokea? Nikasema I trust God. Nikaenda kupumzika. In fact, wakati naenda kupumzika ilikuwa kama saa 2 usiku. Sijakata tiketi. Mtu mmoja ambaye tumemuuzia t-shirt akanitumia 50,000. 50,000 bado haitoshi, 80,000 inahitajika. Huwezi kukata tiketi 50,000. Lakini toka asubuhi na 50,000 saa na wai basi. Yani like a miracle will happen wakati nitaingia kwenye basi. I just believe in miracles. Nikafika pale, nikafika tu nikaambiwa basi la Takwa limetoka sasa hivi. Wakanipa option, unaweza wakapanda basi la K, inaitwa KS linaloenda Bukoba ili ushuke Kahama. Nauli shilingi ngapi? 45,000. Hiyo ninayo. View nikapanda. Niko na 50, si 40, sina kumbe 50 iliingia. Yeah. Nikala njiani vizuri, sina change imebaki pale. Wala siwazi nini kitakachotokea. Nikafika pale nikalala. Kwanza nimeshuka tu kwenye basi nikazunguka mjini pale. Nikaenda nikarudi kwenye basi, nikaenda kulala kwenye basi. Hata sikutafuta hoteli. Sikutaka imani nyingine. Hizo zinanitosha. Hizo nataka kwenda Rwanda, sio kulala vizuri. Then I remember nikaamka asubuhi ile pa. Nikaanza kuulizia magari yanayoenda Rwanda. Nikakuta magari yanaitwa Sotra Tours ambayo yanaenda na kudrop mpakani kwa sababu ni inaitwa left handed ndo zinaingia kule. Kwa ukifika kule inabidi magari ya nikakuta konda ni mdada. Nikamwambia sister, naenda Rwanda Kigali. Akasema ni shilingi kama 25,000 hivi, if I remember, 25 26. Akaniambia, nikamwambia okay, nitakulipa along the way. Akasema ingia ndani. Nikaingia pa. Nikaingia. Unaona? Sasa hapo si relax kabisa. Nimefana na kwenye gari kabisa. Njiani akasema kaka nauli, nikamwambia nitakulipa watu hatujafika mpakani. Hela zilikuwa sijaingia bado. Kwa hiyo nikacheki tu watu wawili. Nikamwambia nitumie hela niko safarini. Nikatumia hela za kutosha tu mpaka Kigali. Kwa nikafika pale mpakani nikalipa elfu, nikatoa Tigo Pesa, nikalipa hizo hela wanazohitaji kwa ajili ya gari, wakanipandishia upande gari la kule, nikafika Kigali. Kufika Kigali na mafaranga tayari nimesha change hela nilizobakiza. Nikalipa pale, kumbe natakiwa kutoka Kigali kwenda tena Huye. National University of Rwanda ilikuwa inaitwa sehemu inaitwa Huye. Kwa hiyo nikaenda pale sehemu ya stendi ya mwisho, kushuka pale na naambiwa ni mafaranga 300 kwenda mpaka chuo. Nimebakiwa na faranga 150 na ile 200 niliyotoka nayo ghetto. Nikamwambia mtu wa pikipiki, nikamwambia nina mafaranga 150 tu. Akaniambia lete hiyo. Ndo akawa ananihoji, umetoka Tanzania? Akanibeba papa papa, nikaingia pale. Mafaranga yote hela yote nimepokea njiani zikaisha njiani.
Alafu nikajikuta niko wapi? Kwenye conference center. Hela nilichukua njiani, hela nikamaliza njiani. Lakini there is something I learned from that trip ambayo ilikuwa cha ajabu.